Nashukuru sana kiongozi, asante sana. Nimefurahi kwa uchaguzi, nilipita kwa kura nyingi kwenye halmashauri kuu ya kata ya Buhongwa, lakini bahati nzuri pia nikawa mtiania.
Sawa. Jina kwanza.
Kwa majina naitwa Sweet Paulo Ndodi Mbina ya Maswa.
Jina.
Kwa sasa ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata. Kabla ya uchaguzi nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya kata. Uchaguzi ulifanyika, lakini baadaye tukaambiwa tulioshinda watu watano tuingie kwenye nafasi pia, na mimi nikawa mmojawapo, nimeomba nikawini. Nashukuru sana kwa kura nyingi nilizozipata kwa leo. Ni naahidi kwa wanabuhongwa, yapo mengi ya kuyafanya. Mojawapo ni pamoja na miradi. Wanalalamika kwamba miradi ipo Buhongwa lakini haishuki kwenye matawi. Nitahakikisha nitaungana na uongozi uliopo kusimamia hilo, kile kinachopatikana kwenye kata walau tukishushe kwenye matawi pia. Lakini uanzishaji wa ofisi, matawi mengi yanalalamika hayana ofisi. Kwa kama jukumu la kata na sisi kamati ya siasa tutashirikiana na uongozi mwingine wa juu zaidi ili kupata nafasi ya kupata chochote kile ili tuwezeshe ujenzi wa ofisi kwenye matawi yetu. Lakini pia kama matawi wakasema kuna baadhi ya vyumba viko hapa Buhongwa, upatikanaji wa zile fedha wanalalamika kwamba mbona hazifiki kwenye matawi. Ninachowaahidi mimi zaidi, pamoja na mfumo uliopo wa chama kwamba heri inapolipwa na mpangaji inaenda moja kwa moja kupitia control number, lakini kuna namna ya kuiomba tukaishusha pia kwenye matawi. Tutaelekezana, tutashirikiana ili kubwa zaidi ni kukijenga Chama cha Mapinduzi kata ya Buhongwa.
Sawa. Na vile vile ninaye mgombea ambaye tayari amekwisha chaguliwa, anaitwa Anastasia, na ana jambo lake la kuongea mara baada ya kuchaguliwa kuwa kamati ya siasa. Kipi ambacho unaweza ukazungumzia je maendeleo ndani ya wanabuhongwa na chama kwa jumla? Jina lako na baadaye tunakuwa na mazungumzo. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Anastasia Masu. Nimeshinda nafasi ya mjumbe kamati ya siasa leo, lakini pia nilishinda kwa kishindo halmashauri kuu ya kata. Nini ambacho natarajia kuwafanyia wana Buhongwa ni kuhakikisha kero zote ambazo walizonazo kwa kushirikiana na viongozi kamati ya siasa ya kata tunazitatua, ikiwa mojawapo kutokuwa na ofisi katika matawi. Tutahakikisha tumeshirikiana ili ofisi zipatikane ndani ya miaka 5. Hilo naliahidi na naamini nitatekeleza. Kwa hiyo wana Buhongwa wasio na wasiwasi, huwa nafanya kazi kwa kudhamiria na si kwa maneno bali kwa vitendo. Kwa hiyo tutahakikisha tumeunganisha nguvu na kutimiza yale yote ambayo tumeona ni changamoto.
Naam, vile vile naye mwingine mgombea na tayari amekwisha chaguliwa, anaitwa Ismail Ali. Ya kipi ambacho utakwenda kufanyia wanabuhongwa na kwa chama kwa jumla, maana tayari umeingia ndani kamati ya siasa? Jina lako afu tuendelee na safari.
Kwa majina naitwa Ismail Ali, ni mgombea kutoka halmashauri kuu ya kata kwenda kamati ya siasa, na nashukuru nimeshinda kwa kishindo.
Ndio.
Hiyo yote ni kutokana na jinsi wajumbe walivyokuwa wamejiandaa na kuniamini kunirudisha tena kwenye kamati ya siasa, kwa sababu nilikuwa ni mtetea. Na hatimaye kwa miaka 5 iliyopita ni kitu nilichokifanya ndicho kilichosababisha wagombea, wapiga kura au wananchi kwa ujumla kuweza kuniamini tena kunipa nafasi hiyo ili kuendelea kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi hususan katika kata ya Buhongwa.